Ili kuwa wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Bwana, hii hapa ni Sport Leo na mimi ni nauza wako beki kupanda na kushuka, jezi nambari 3 mgongoni hapo dimbani, ukiniita Jose Didas unakuwa hujakosea. Na kwa siku ya leo tudunde dunde kunako kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo kiungo Luis Cheka kutupia ndani ya Simba aeka hadi nyingine tena ndani ya kikosi hicho. Kiungo mshambuliaji wa Simba Luis Miquissone amesema kuwa nafurahi kufunga bao lake la kwanza ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba na malengo yake ni kuisaidia timu yake hiyo. Luis ambaye kwa siku ya jana aliweza kuisaidia klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba akaweza kuibuka na ushindi wa mabao matatu katika uwanja wa Taifa mbele ya Biashara United. Aliweza husika kwenye mabao mawili ambapo alifunga bao la kwanza kunako dakika 35 kwa pasi ya Jonas Mkude na aliweza kutoa pasi kwa Meddie Kagere MK14, huku lile la tatu likifungwa na Francis Kahata. Kwa ushindi huo aliweza kupata klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba aliweza kuwasogeza mpaka nafasi ya kwanza wakijikusanyia jumla pointi 62. Meddie Kagere MK14 akiendelea kusalia kinara wa mabao hadi kwa sasa akiwa amefunga jumla ya mabao 14. Nikimnukuu Luis alisema kuwa nimefurahi kutupia bao ndani ya Simba, kikubwa ambacho nafikiria ni kuona kwamba ninaipa ushindi timu kwa kushirikiana na wachezaji wenzangu na hilo linawezekana. Luis aliweza kujiunga na Simba kwenye usajili wa dirisha dogo msimu huu akitokea timu ya UD Songo, ambapo kwa sasa ameweza kuonyesha kiwango kizuri katika timu hii ya wekundu wa Msimbazi Simba, akiweza kusaidiana na wachezaji wengine ambao wanaongoza safu ya ushambuliaji akiwa yuko Meddie Kagere, yuko Francis Kahata pamoja na Hassan Dilunga HD, ambao kwa sasa katika kikosi hicho wameonyesha formula nzuri na wanaisaidia klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba kuendelea kupata matokeo mazuri, ambapo kwa sasa hivi kiungo huyu amefananishwa na Bernard Morrison kwa kutokana na uwezo anaoonyesha. Baadhi ya mashabiki wametoka kuvutiwa na kipaji chake, ambapo kuna mchezo miwili alizoanza kucheza mchezaji huyu, mchezo dhidi ya Kagera Sugar alionyesha kiwango cha kuvutia, lakini kwa siku ya jana kocha mkuu wa Simba Sven Vandenbroeck aliweza kumwamini na kumpatia nafasi nyingine tena, ambapo kwa siku ya jana tena aliweza kuonyesha ubora wake akiwa ndani ya kikosi cha klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Baada ya ushindi wa jana mbele ya Biashara United kwenye mchezo wa ligi kuu bara, ambapo Simba aliweza kuibuka kidedea kwa ushindi wa goli 3-0. Sasa goli 3-1. Sasa safari ni kuelekea pale Mwanza, ambapo Simba jana mbele ya Biashara United waliweza kupata matokeo mazuri na mchezo ulikuwepo ni wa ligi kuu Tanzania bara, ambapo kwa sasa hivi Simba inakuwa inasafiri kuelekea pale Mwanza kucheza mchezo wa Azam Sports Federation Cup, mchezo ambao utafanyika tarehe 25 ya mwezi wa pili. Safari yao ya kwenda Shinyanga itakuwa kesho Jumatatu Februari 24 kwa ajili ya maandalizi mwisho wa mchezo wa kombe la shirikisho. Mchezo huo ni hatua ya 16 bora ambapo Simba ilitinga baada ya kuifunga Mwadui FC mabao 2-1, mchezo ambao ulichezwa katika uwanja wa Uhuru. Ni yapi maoni yako kutokana na taarifa hii? Au uliweza kusikia? Cha kufanya tu ni kuhakikisha unatumia komenti yako kupitia hapa Sport Leo. Pia nitoe shukrani yangu za dhati kwa wewe ambaye uliweza kuchukua time yako na kuhakikisha umesubscribe channel hii ya Sport Leo. Kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, hakikisha una subscribe zenu unabofya kialama cha kengele na kuungana na sisi kiroho safi kabisa. Ulikuwa nami na uza wako Beko kupanda na kushuka, jezi nambari 3 mgongoni hapo dimbani, ukiniita Jose Didas unakuja kosea. Na hii ni Sport Leo. Bye bye.